Tony mjomba wangu, najua umelala, tena umelala katika nyumba ya milele. Hata mimi pia nitakuja kulala kama ulivyolala wewe, na nafikiri unanisikia majonzi yangu, mateso yangu. Ninajua kuna kitu ambacho unakiona kutoka kwangu. Ni miaka kadhaa sasa imepita, Tony mjomba wangu, naishi lakini siishi kama anavyotakiwa kuishi, maana mpumbavu ni mimi. Yaani mimi ni mpumbavu ambaye ninayewinda, au yule mpumbavu katika dunia nzima ambaye anawinda, mwisho wa siku hawezi kuambulia hata chembe ya huyo mnyama, hata manyoya ya ndege hawezi kupata. Mjomba,
Ndio mjomba.
najua umeshangazwa sana na wito wangu,
Ndio mjomba.
lakini pia nashukuru sana umeweza kunisikiza na pia umekuja katika muda mwafaka,
Sahihi mjomba.
na hiyo inaonyesha dhahiri ni kiasi gani wewe unaniheshimu. Lakini mjomba, mimi nimekuita hapa, nina tatizo kubwa sana ambalo mimi linanifuata.
Tatizo mjomba?
Ndio. Nimekuwa mtu wa kuweza kunung'unika sana na kuweza kukosa heshima mbele ya marafiki zangu, hata ndugu zangu pia. Unajua mjomba, mwanaume yeyote ambaye ni halisi na mwanaume aina yote ambaye ni kama mwanaume ni lazima awe na familia.
Ndio mjomba.
Na familia sio ndugu tu ambaye mmezaliwa tumbo moja au na wengine pia, lakini familia ni kuwa na mke pamoja na watoto. Lakini mjomba, toka umeanza kuona naishi na mke wangu, mimi sikufichi, nakosa heshima kubwa sana katika nyumba yangu.
Mjomba, nashindwa kukuelewa. Umeniambia unahitaji msaada. Pia mjomba umeniambia kwamba unadhalilika kwa sababu ya mpaka leo mke wako hajawahi kupata ujauzito. Lakini sijakuelewa mjomba. Ni kitu gani ambacho unataka nikusaidie? Nyooka mjomba wangu bwana.
Sawa. Lakini msaada ambao nahitaji kutoka kwako, na pia nahitaji iwe siri baina yangu mimi na wewe.
Ah, haina shida.
Mke wangu, tunaomba maji ya kunywa. Mjomba, utajua tu pindi mke wangu atakapokuja, nilikuwa naomba ujaribu kumwangalia kwa makini zaidi.
Ah, haina shida mjomba.
Mjomba wangu, mimi nakuamini sana kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa na kifua ni tofauti sana na wanawake.
Sahihi. Najaribu kukuelewa mjomba ila bado sijakuelewa. Yaani najaribu kukuelewa ila bado sijakuelewa.
Utanielewa wala usijali.
Nawekea hapo kama utahitaji kuongeza.
Haya, asante shangazi.
Hapana.
Niondoke nayo.
Haya.
Haya, yeye endelea.
Mjomba, nadhani umemuona shangazi yako jinsi alivyo. Ni mwanamke mzuri, anavutia sana. Lakini unavyoona majumba haya yote ambayo yamenikaribia karibu yangu, sijui ananizungumzia kitu gani mimi. Nachohitaji mjomba, uweze kunitoa hili joho la aibu. Yaani nachomaanisha uweze kulala na shangazi yako.
Mjomba, mbona kama sijakuelewa mjomba?
Ndio hivyo, kwa maana mjomba, mimi sina uwezo wa kuweza kumbebesha mwanamke aina yote mimba. Nitakupa kiasi cha fedha aina yote ambayo unayohitaji ili tu uweze kulala na mke wangu, pia niweze kupata mtoto, niweze kupata heshima. Fanya hivyo.
Mjomba. Imekuwa kama bahati ya kukutana na wewe Ana.
Oh, vizuri. Vipi lakini uko poa?
Uko poa, sijui wewe.
Yeah, mimi niko poa. Naona heshima siku hizi imeshuka. Unisalimii siku hizi au ndo tushalingana?
Tuachane na mambo. Ulikuwa unaelekea wapi?
Yeah, nilikuwa natoka kidogo na mjomba wako ananisubiri hapo barabarani. Vipi, ulikuwa una la kuongea?
Samahani, lakini ulikuwa unaweza ukanipa dakika kadhaa hivi nikazungumza naye kuhusu jambo fulani?
Okay, nitakupa hizo dakika 2 kwa sababu sitaki nimcheleweshe mjomba wako.
Okay, sawa. Samahani kama nitakuwa nakosea, lakini naamini nimesikosea, hichi kitu tunachokizungumza ni sahihi kabisa.
Okay, nakusikiliza.
Unajua ni kipindi kirefu sana nakuja pale nyumbani kwako kwa mjomba. Kiukweli kabisa Ana, wewe ni mwanamke ambaye ulitokea kuchanganya sana moyo wangu, lakini nilikuwa sipati muda sahihi wa kuja kukwambia kuhusu hivi. Alafu pia unajua sometime maradhi ukiyaficha mwisho wake unakuwa mbaya sana kwa ule mgonjwa. Kwa mimi nilikuwa sitaki kuficha hizi hisia zangu kwako Ana. Kiukweli kabisa mimi toka zamani sana Ana, mimi nimetokea kukupenda. Nakupenda Ana.
Nini? Yaani sijakuelewa. Unanipenda kivipi yani mjombangu?
Ana, wewe ni mtu mzima. Naamini hata hichi ninachokiongea unakielewa sahihi. Naamini umenielewa thabiti Ana.
Hivi unajua nilikuwa nakuona mtu mwenye akili sana. Hivi una akili timamu kweli wewe? Unajisikia unachokiongea? Yaani unanipenda mimi, mke wa mjomba wako? Wewe. Hivi ni akili zako kweli wewe? Naongea na wewe, ni akili zako hizo?
Ana, naongea maneno haya nikiwa na akili yangu wote timamu. Sijatumia kilevi, sigara, bangi, yani kiufupi sijatumia kilevi cha aina yoyote. Na maneno haya yanatoka chini ya uvungu wangu Ana. Nakupenda.
Hivi unajua nilikuwa nakuheshimu sana wewe? Yaani ushajiunga na wavuta bangi uko na wewe akili zako zishavurugwa. Hivi unanitamkia mimi ujinga kama huu kweli? Mimi mke wa mjomba wako? Sasa nisikilize nikwambie. Huo ujinga wako huo ukawatamkia wajinga wenzio huko barabarani na sio mimi. Na siku nyingine ukirudia nitamwambia mjomba wako kila kitu. Hebu muone huko.
Ana, kwa nini kwenye mazungumzo yetu unamweka mjomba? Alafu pia hapo nikukumbushe, mjomba mimi sio ndugu yangu Ana. Mjomba ni ndugu yake mama yangu. Alafu pia kimila, desturi zetu zinavyosema, endapo mjomba ataweza kutangulia akamwacha mkewe, basi mtu thabiti ambaye anaweza kumlisi mke wa mjomba ni mpwa wake mkubwa. Sasa kuna ubaya gani mimi kukutamkia hayo maneno kabla mjomba hajatoweka? Hata siku akija.
Unaongea ujinga tu.
Peo,
Abe.
mambo vipi?
Poa.
Za siku unazidi kutakata tu rafiki yangu.
Nzuri. Hey, si nimekuwa ndani tena unajua.
Wow, hongera.
Asante.
Samani, utakuwa na namba ya Veronica?
Namba ya Veronica, yule tuliosoma naye?
Yes.
Nahisi kitu kama niko nayo.
Naomba unisaidie.
Hapa simu nimeacha nyumbani. Leta simu yako nikupe namba yangu mimi, alafu nikirudi nyumbani nitakutumia namba yake.
Takaa sawa pia.
Haya, poa.
Nashukuru sana.
Haya, poa. Naona umekuwa mbaba sasa hivi.
Ubarikiwe. Ah, si unaelewa tena.
Haya, poa.
Haya, poa.
Mamangu, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Nyanya ndo unauza bei gani?
Nyanya 250.
Tulia wewe. Shenzi wewe. Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndivyo? Eh? Nakuwasha banzi mwanangu. Leta simu hiyo. Shamba wewe. Shika simu yako. Potea mwanangu. Urudie tena mwanangu.
Ah, nataka nyanya za 1000 hapo.
Hamna shida, utapata.
Niweke na masala masala kama yako.
Wewe tena. Haya, karibu.
Asante. Naona mguu wa kutoka.
Ndiyo, nilikuwa natoka.
Ana, unajua ni mwanamke mrembo sana. Na mara mwisho nakutana na wewe nilikwambia kuhusu maombi yangu. Nilikwambia kuhusu hisia zangu Ana. Ana, nakupenda na matumaini yangu mpaka kuja hapa. Naamini kwamba majibu yangu yatakuwa mazuri kwako. Ana, tafadhali, nakupenda mama.
Hivi wewe unanitafuta nini lakini? Unachokitafuta kwangu nini? Mara ya kwanza umenitongoza. Nikakwambia nitamwambia mjomba wako, lakini nikaamua kukusamehe. Lakini leo umeamua kuja mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Sasa sikiliza. Kwenye hili nitamwambia mjomba wako kila kitu.
Ana, kwenye mazungumzo yetu mimi na wewe, mjomba anahusika vipi hapo?
Oh. Mambo ya mjomba amefikaje hapa, si ndio? Sasa kama umeshindwa kuniheshimu mimi, unashindwa hata kumheshimu mjomba wako? Sasa nisikilize kwa makini. Nilikuwa sina amri wala sheria ya kukufukuza humu ndani, kwa sababu ni kwa mjomba wako. Ila kwa hili naomba utoke humu ndani.
Ana,
Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Ana, yanaongeleka mamangu hayo.
Naomba utoke humu ndani.
Ana.
Peo,
Abe mume wangu.
unakwenda wapi asubuhi yote?
Naenda kwa mama. Jana si nilikwambia kwamba naenda kwa mama leo asubuhi?
Sasa kwa mama asubuhi hata vyombo hujaosha, usafi wote hujafanya humu ndani.
Mume wangu, nimeagana na mama tunakutana saa 2 na muda ndio huu.
Hata kama ila tazama hujafanya chochote humu ndani. Okay. Mimi naomba tuongozane wote.
Mume wangu, unajua kabisa familia yangu inapokuchukia. Na sio kama mimi sipendi kwenda na wewe au tukitokea hapa tuende wote nyumbani. Hapana, mimi nakuepusha tu mume wangu.
Sawa? Mimi nikutakia safari njema. Naomba uwe makini. Haya, bye. Haya, poa.
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu, ujambo?
Sijambo mama yangu. Ah, mama. Samahani sana mama yangu. Naomba unisamehe sana. Mama, nilikuwa napuuzia maneno uliokuwa unaniambia. Yale maneno uliokuwa unaniambia yalikuwa ni ya kweli mama yangu, na sasa hivi ndo najionea. Kiufupi mamangu, napitia jalamba zito sana, ni la moto mama, hata sijui nifanyeje.
Pole sana binti yangu, pole sana. Mbona nimeshakusamehe muda mrefu. Alafu naomba nikusihi kitu kimoja, kama hutojali. Hayo ndo maisha ya ndoa, naomba uyavumilie. Nisingeweza kuchagulia mwanaume usiyempenda. Vumilianeni, maisha yaendelee.
Ah, asante mama, nashukuru sana mamangu. Vipi nyumbani kaka, jambo?
Ajambo, na nimemwacha nyumbani.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo kama wote ni wazima. Ah, natamani siku moja nikutane naye, tuongee na tutaniane kama zamani. Si unajua nyumbani nimeondoka mvurugano mvurugano, tulikuwa tuelewani.
Usijali, nitamwelekeza kutafute. Sawa?
Sawa mamangu, nitafurahi familia ikirudi kama zamani.
Wewe usijali, tupo pamoja.
Sawa mama, bye.
Aya, kwa heri.
Haya mamangu, uwe na siku njema.
Aya, sawa.
Ah, nitakuja kusalimia.
Aya, kwa heri.
Ah.
Wewe tena chumbani kwa mjomba wako umefuata nini?
Ana, imenibidi nivunje undugu na mjomba wangu kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Ana, nashindwa kulala mimi, sipati usingizi Ana. Nashindwa kula, chakula hakipiti mama yangu. Moyo wangu unawaka moto Ana. Moyo unalindima, unasononeka mpenzi wangu Ana, kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Tafadhali Ana. Ana, tafadhali. Nakuomba sana Ana. Nakupenda. Nakupenda Ana.
Lakini mimi nishakwambia mimi ni mke wa mjomba wako na siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumsaliti mume wangu, siwezi. Naomba usifanye hivyo tafadhali, naomba usifanye hivyo, nakuomba.
Sasa utachagua jambo moja Ana. Nijiue mimi au wewe ndio niue mimi? Ana, nakupenda Ana. Ana, tafadhali. Nakupenda.
Okay. Sawa, mimi nimekubali kwa sababu tu ya uhai wako, ila naomba iwe siri yetu. Nimekubali.
Kweli Ana?
Ndio, nimekubali.
Kweli?
Hasa ndo mapenzi gani haya? Ndo mapenzi gani nakuuliza? Nimekupigia simu mara ngapi upokee simu zangu? Yaani unaona kabisa miss call unashindwa hata kunipigia. Wewe mwanaume mbona unaninyanyasa sana? Unashindwa kuwa hata na utu. Kweli?
Shida nini mpenzi wangu? Mbona maneno mengi unakuja nalalamika, shida nini? Afu ujue mimi mwanaume sometimes lazima nikaforce. Ukiwa na simu zako haziokotwi na nini, ujue mimi nipo busy. Unajua zile.
Ah? Ujui shida nini? Si ndo maana yake? Kwa hiyo mimi najipendekeza kwako. Kama unipendi si useme tu. Yaani ujue unashangaza eh?
Sio kwamba sikupendi mchumba wangu. Wewe mwenyewe unajua mimi mwanaume lazima niende nikaforce namna gani. Mambo ya simu, yaani mimi mwenzako mimi nikiwa naongea na wewe nakosa muda kwenda kutafuta. Sasa mimi muda wote nikiongea na wewe nafikiri ila mimi nitatafuta saa ngapi mchumba?
Na ukatisha tamaa kivipi?
Samahani. Habari yako wifi?
Poa.
Kaka, habari yako?
Fresh vipi?
Safi. Wifi, samahani. Nina shida na kaka.
Sawa, siondoki, nakaa hapa hapa.
Kaka, naomba unisamehe sana kakaangu. Mimi najua tulikozana sana kuhusu mahusiano yangu mimi. Naomba nikutake radhi kakaangu kwa hilo.
Nasikia dogo. Unajua hata kipindi kile mimi nilikuwa bado sijaelewa. Lakini sasa hivi mimi naelewa, nimeelewa. Mapenzi ni matamu sana. Alafu mapenzi sio kipato wala pesa. Kwa mimi nakuelewa mdogo wangu unachokisema. Alafu unajua nini mdogo wangu? Mimi nakuombeaga dua sometime maisha yako na mumeo ya sawa. Alafu kuna vitu vingi sana nafikiria kuhusu wewe na mumeo. Mume wako mimi sometime ni mshikaji wangu mzuri sana, bado tunashauriana mambo mengi. Kwa hiyo tulia.
Heshimu heshima, afu vumilia. Yote ni maisha ya mdogo wangu. Sawa?
Asante sana kakaangu. Nashukuru kwa hilo. Haya basi sawa, micho ndo kilichonileta.
Haina shida. Nyumbani, lakini usisahau kuja kututembelea tembelea, maana umekata mguu mdogo wangu.
Si unajua niliondoka kwa matatizo.
Ah. Yameshaisha mdogo wangu, sijali, sawa? Na nimemisi yule ugali wako wa dakika 2 afu au hivi.
Sawa kakaangu, basi niwaache.
Ah, basi poa.
Haya, bye. Bye.
Haya, msalimie shemeji. Kukenua tu. Unavyoongea kama mtu vile.
Mke wangu,
Niambie mwanangu.
kwani ile shanga nilokununulia iko wapi?
Naona tu inanibana sasa hivi. Ndio maana nimevua.
Nimefurahi kusikia hivyo. Manake najikuta kama mimi ni shujaa ambaye ni mtu ambaye anatunza sana mke wake na anajua kutunza vizuri. Yaani mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao yakaanzishwa mashindano naweza nikashika namba moja kutokana na kuweza kumjali sana mwanamke. Mimi napenda sana kumjali mwanamke. Alafu kitu kingine mke wangu, kuna kitu kinanichanganya. Yaani lile gari lile linanichanganya sana. Yaani dalali aliniuzia lile gari, yeye alinipiga. Gari kwanza linanyonya mafuta. Kila ukienda ruti moja ukirudi unakuta unatengeneza. Ukifanya hivi unatengeneza. Yaani gari yani linanifanya nachanganyikiwa kabisa. Unanishaurije?
Mimi naona hata hivyo tulibadilisha. Gari lenyewe tumelitumia muda mrefu sana. Tuliuza tununue lingine.
Sawa sawa. Tatizo ni
Nilikuwa nasikia tu kichefuchefu mume wangu, nahisi kama tumbo langu haliko vizuri.
hiyo imeanza lini?
Jana nilikuwa nasikia maumivu ya tumbo kwenye kitovu, nahisi usingizi. Yaani hapa mwenyewe nahisi kama ningepata hata ndimu hivi ningekaa vizuri.
Pole sana. Lakini wikendi siuende kuchukua vitu vya ndani ukanunua vitu kibao ndani. Kwani ndimu hamna?
Nimesahau kununua ndimu.
Basi sawa. Tena kuchukulia ndimu mke wangu, sawa?
Sana nakupenda.
Nakupenda sana. Mjomba.
Naam.
Nashukuru sana, kazi yangu umefanya vizuri. Manake inadhihirisha kabisa kuwa mjomba wangu wewe ni kidume. Lakini kuanzia leo mjomba, mkataba wangu mimi na wewe umeishia hapa.
Ndio.
Kwa sababu kitu ambacho kwa nakitafuta tayari nishakipata. Na vile vile sihitaji mazoea pamoja na mke wangu.
Sawa mjomba?
Ndio.
Kwa maana mpaka sasa hivi nishaanza kuona mabadiliko. Mke wangu sasa hivi naona tayari kuna hali fulani ishaanza kuja, kuna kunichukia fulani, kuna kuhitaji labda vidudu vya ajabu ajabu na nini. Kwa hiyo ninakaribia kuitwa baba sasa, na mimi pia naweza kuheshimika kama watu wengine. Sawa mjomba?
Ndio mjomba.
Kwa hiyo mjomba, shangazi yako tayari ushatembea naye, ina maana tayari ushakuwa katika maagano ya kimapenzi. Kwa hiyo jinsi utavyokuwa unakuja hapa kwangu, kuna kitu kinaweza kujizalisha tena. Kwa hiyo sitaji kitu kama hicho. Na pia hata kama ukija hapa lazima unipe taarifa au aidha nikiwepo mimi mwenyewe. Sawa mjomba?
Lakini mjomba, inawezekana vipi mimi nisije hata kutoa salamu kwa shangazi?
Mjomba, hata kama ukija hapa nipigie simu au nikiwepo ndo uje. Na usije ukakanyaga hapa pasipo mimi kuwepo. Utanikosea mjomba. Sawa, tumeelewana? Kwani pesa yako, kwani kuna message aina yote imeingia kwenye simu yako?
Muamala nishauona mjomba.
Ah, okay. Basi nishakuingizia pesa toka kitambo, kwa hiyo kuna bonus nyingine ambayo utakuongezea zaidi ili ufurahi tu mjomba.
Haina shida.
Ah, sawa sawa.
Sawa mjomba.
Wewe ni mtoto wa kiume, nadhani unajua. Na miko nilokupa na mitihani nilokupa sitaji tena mazoea. Sawa mjomba?
Nimekuelewa mjomba.
Nakupenda sana kwa sababu sitaji udugu wetu mimi uweze kufa. Sawa?
Haina shida.
Alafu inatakiwa iwe siri baina yangu na wewe tu basi.
Nimekuelewa mjomba.
Ah, mjomba.
Basi mjomba, mimi naona nikuache basi.
Ah, haina shida.
Haya.
Dada,
Be kaka,
kiukweli nina mawazo sana. Yaani nina mawazo ambayo yamechanganyika na hasira. Kwa sababu naona huko tunakuelekea udugu wangu baina yangu mimi na wewe pamoja na mtoto wako Tony.
sijajua lolote mimi. Imekuwaje?
Tony anakuwa mtu mbaya kwangu.
Mtu mbaya?
Ndiyo. Dada, najua hasira zangu unazijua. Mara nyingi mimi huwa ni mzito sana kuwa na hasira. Lakini ukiona nikiwa na hasira ujue kuna jambo ambalo ni zito linakuja au tayari lishafanyika.
Mbona sielewi? Nieleze vizuri.
Dada, iwezekanaje Tony aweze kutembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, alafu aweze kunipakazia mimi mambo ya kipuuzi, alafu na kuweza kunivunjia heshima yangu?
Heshima gani hiyo?
Hivi Tony anafikia hatua gani kama hiyo mimi kuweza kunifanyia vitu vya kijinga?
Mbona sikuelewi kaka?
Dada, Tony ananipakazia kuwa anatembea na mke wangu, tena akijisifu akisema kuwa mwanamke wangu ni mtamu zaidi.
Hapana, unamsingizia. Tony nayemfahamu mimi hawezi kufanya kitendo hicho.
Siamini kabisa dada, hainiingia akilini.
Kaka, Ni watoto wawili walioachwa na marehemu dada yetu. Hawezi kufanya kitendo hicho unachoongea wewe. Hata mimi sijui lolote lile kaka.
Na hii itakuwa kama limit, kama dhamana ya kumkataza Tony asiingie maisha yangu, na wala asicheze na mke wangu, na wala kunitangazia mbele za watu kuweza kuvunja uadhifa wangu. Karibu ongea na wifi yako.
Tony, umekuja ghafla sana pasi na kunipigia simu. Wewe ni kama ni hatari. Hebu angalia mume wangu yupo ndani.
Ana, ujue mimi nakupenda sana Ana. Na hivi vyote ninavyofanya nafanya kwa sababu nimekumisi sana.
Ni sawa hata kama umenimisi, lakini hukutakiwa kuja bila taarifa. Wewe unafikiri mume wangu akigundua tulichokifanya si hatari sana kwangu?
Ana, nitahofia mpaka lini kuhusu yeye? Mpaka lini sasa nitahofia kuhusu yeye? Mimi nishachoka sasa, maisha gani haya?
Nisikilize Tony, naomba tu uondoke tafadhali. Najua wewe hujali kuhusu hilo, lakini mimi najali, yule ni mume wangu.
Ana, kwa kweli naomba unisamehe sana kwa hilo, sitoweza mama yangu. Pia vipi, unajisijeje huko tumboni?
Tumboni? Kwani tumbo langu lina nini?
Juzi nilipata njozi hivi kama kuna kitu cha kusubiri kutoka kwako.
Sikiliza, naomba uondoke. Nakuomba, yaani nakuomba. Mume wangu anaweza katoka sasa hivi. Naomba tu uondoke Tony, tafadhali.
Ana, mtu anisamehe tu, mimi siwezi kuondoka leo Ana.
Naomba uondoke Tony. Tony ondoka, ondoka Tony jamani.
Ana.
Tony, mjomba, unafanya nini sasa? Kwa nini umekuja bila kunipa taarifa? Na nilikwambia nini?
Mjomba, hapa ni nyumbani mjomba. Kwa hiyo kuja hapa sio tatizo. Mimi sioni kama ni tatizo kufika hapa mjomba.
Tony, nishakwambia nini kuhusu kuja hapa? Nilikwambia kuja hapa mpaka unipe taarifa mimi mwenyewe. Tabia yako mimi naijua. Muda mwingine unakuja na uni, unataka wanibie hapa. Mara ngapi nimekuja kuibiwa hapa? Alafu kuhusu masuala ya pesa, nishakupa pesa sana nikakwambia hizo pesa kaa kwenye biashara, ujaribu kuangalia masuala ya biashara. Yaani muda wa kukaa kwenye biashara unauacha unakuja masuala kuja kwa shangazi yako. Ndio nini sasa?
Mjomba, sasa mimi naona nachoka mjomba. Kama shida ni zile pesa zako, mimi kwa sasa nipo radhi nizirudishe tu mjomba wangu. Kweli mjomba.
Ila sio kunitenganisha. Umbali wa mimi na Ana haiwezekani mjomba.
Mjomba. Mjomba. Tambua ni mtoto wa dada yangu. Maneno gani unaongea kama hayo? Huyu si shangazi yako. Na kuhusu masuala ya pesa nishakupa pesa sana ambazo kaa kwa spendi. Unasema masuala gani ya kijamii? Toka ba. Toka. Mjomba mkono nenda wewe.
Sawa mjomba. Sawa, mimi nitaenda. Lakini kama ni matatizo kwa sababu ya mimi kuwa karibu na Ana, bora matatizo yatokee tu mjomba wangu.
Haya, nenda zako. Mpuzi mmoja wewe. Sio umekuwa na akili gani huyu? Mke wangu hivi amekuwa na akili gani sasa hivi? Alafu kwa nini umekuja kuleta mazoea na huyu? Hem, tangulia kule nakuja. Sawa? Ah, poa. Ndugu zangu, nimewaita katika kikao hiki na kikao hiki ndicho cha mwanzo na mwisho, kwa sababu nishamfuata mmoja mmoja nikamweleza matatizo yangu, hakuna aliyenisikia. Hivi ndugu zangu, nyinyi mnapenda mimi niweze kuharibikiwa au niweze kupata matatizo makubwa? Nyinyi ndio mtapenda? Dada, nishakufuata zaidi ya mara tatu nikakuelekeza juu ya tatizo la familia yangu, juu ya tatizo la wadhifa wangu, lakini naona kama ulifanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba dada yangu, katika hii siku ya leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho. Nadhani mmenisikia.
Sisi tumekusikia vizuri.
Dada, kitu ambacho mimi kinachonichanganya katika maisha yangu ni swala kuhusu Tony. Tony amekuwa ni mtu ambaye hakuweza kuniharibia mimi katika maisha yangu. Yaani nakuwa mtu ambaye sina raha. Nikipita mtaani macho kwangu, midomo yote kwangu. Nikienda kazini macho yote kwangu, midomo yote kwangu. Naonekana si lolote si chochote kwa sababu ya mjomba wangu Tony. Ndugu zangu, yaani Tony anatangaza kwa watu kuwa hichi kiumbe kilichokuwa tumboni kuwa ni cha kwake, hali ya kuwa huyu ni mke wangu ambaye nalala naye, nashinda naye, nacheza naye. Sorry kidogo. Sorry. Kiongozi, nakupigia kidogo, nipo kwenye kikao, nakupigia, samahani. Mnaona mambo haya? Hii ni simu ambayo kapiga bosi wangu ofisini kutokana na utapakaji wa maneno kama hayo hayo. Hivi nikiwa kama mwanaume naweza nikakubali?
Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo Tony, kikao hiki sio kama nakuomba, kikao hiki nakuonya. Ukiwa kama mjomba wangu, ukiwa kama ni mtoto wangu, ase, sihitaji niweze kusikia tena maneno kama hayo, na wala sihitaji udugu mimi na wewe. Kuanzia leo mimi na wewe udugu basi. Nadhani dada utafurahi katika hilo swala.
Tony, mjomba wako anachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Mama, mimi sio mwendawazimu mama. Mimi nina akili zangu zote timamu. Siwezi mimi nikaenda barabarani huko kuzunguka kuongea maneno ya uongo. Mpaka mimi naenda huko afu pia mimi mbona sijawahi kwenda barabarani huko kuzunguka kusema maneno hayo? Watu ambao nishai kuambia kuhusu hayo mambo ni wewe na dada. Alafu pia mpaka nakwambia wewe mama, ujue hayo maneno sio uongo. Ni kweli mama. Kile kiumbe ambacho kipo kwa shangazi yule ni mtoto wangu.
Tony, unasemaje wewe? Wewe Tony.
Nitakung'oa pua.
Bwana Marekani, hebu kaa. Tuongee haya yataisha ndugu yangu. Sawa. Naomba kaa basi.
Mjomba, tumeitana hapa tuje kusuluhisha hii kesi. Kinachoendelea ni nini sasa hapa? Tunasuluhisha nini hapa? Eh? Mnafanya nini sasa hapa?
Sawa, nimekuelewa mjomba. Lakini sasa kuanzia leo Yesu kwanza, Yesu ni mwacha kwa ajili ya kusuluhisha hili swala. Mmeshindwa kuweza kusuluhisha. Kwa hiyo nachukua maamuzi yangu mimi mwenyewe binafsi. Kwanza dada, si unajua mimi kipindi kwa mdogo nilikuwaje?
Kaka, naomba msamehe mjomba wako. Najua amekosea. Msamehe.
Kuanzia leo Tony, wewe sio mjomba wangu. Na nawaambia nyinyi watu wote, mtachokuja kufanya kwa Tony mtakijua mimi.
Kaka, unaenda wapi tena kaka?
Marekani.
Kaka, ndio umefanya nini? Eh? Nini umefanya? Mbona unadhalilisha familia yetu kaka, nini sasa hivi?
Msinichanganye na mimi. Unajua nini? Miaka yote hamna hata watoto. Mimi nataka damu yangu.
Pumbavu, tunafikiria nini sasa? Ana akili ongea naye.
Kweli mjomba, kweli mjomba, upumzike kwa amani mjomba. Lakini vile vile nimeweza kuchokoza simba aliyolala, kisha na kuweza kunijeruhi katika moyo wangu. Tony mjomba wangu, mimi ni mjinga, niliweza kuchokoza mjomba wangu nikijua kuwa na kuinda. Tony baba, Tony, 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 mtoto wangu Tony.
Tony, ulikuwa unaishi katika nyumba nzuri, ulikuwa unakula vizuri, unalala vizuri, ulikuwa na ndoto kubwa katika maisha yako Tony. Ulikuwa na akili shuleni Tony. Ulikuwa ni tegemezi katika familia ya baba yako au katika familia yetu, lakini una Tony leo umelala juu ya majani Tony. Tony,